Umetukuzwa sana, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
King of kings, Lord of lords, incomparable God,
Mungu usiyelinganishwa,
God Almighty, Alpha and Omega,
Mungu muweza, Alfa na Omega,
everlasting God,
Mungu wa milele,
the Holy One of Israel.
Mtakatifu wa Israeli.
You are holy, you are worthy, you are holy, you are worthy, you are holy, you are worthy, you are worthy, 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 holy, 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 holy.
Wewe ni mtakatifu, wewe unastahili, wewe ni mtakatifu, wewe unastahili, wewe ni mtakatifu, wewe unastahili, wewe ni unastahili, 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 mtakatifu, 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 mtakatifu.
Badiska, Sobraniska, Bredeski Dohasti, Zibranika Teskida, Adadeska, Ayala Moskida, Serikende Boska, Ayala Ninasika, Ayala Nisarinaska, Zebrene Ketoriaskada, Serine Meto Kabrinaska, Masenrina Maskodladela. Yes, Jesus. Your Holy Father.
Wewe ni mtakatifu Baba.
Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka vyako mbinguni, ukashuka kutukomboa, wastahili. Utukufu na heshima,
Utukufu
na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa, wastahili. Utukufu, utukufu na heshima. Toa sauti yako. Vyote ni vyako wewe, wastahili. Rekiboda, wastahili. Uliacha enzi yako Na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, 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 wastahili. You are worthy. You are worthy to be worshipped. You are worthy to be glorified. You are worthy to be given honor. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are the King of Kings. Father, I give you glory, honor, and power. There's no one like you.
Hakuna kama wewe, hakuna kukulinganisha na wewe.
There's no one to compare with you. Your throne is established
Enzi yako imethibitika
and you lose over everything.
na unatawala kwenye vitu vyote.
The ears of each and every one is open
Masikio ya kila mtu yamefunguka kupokea neno lako
to receive your word in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Kama umeamua kumpigia Yesu makofi, mpige makofi mazuri. Against the Lord's anointed.
Naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake. Maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kuunyosha mkono wangu juu ya masihi wa Bwana.
The Lord rewards, and the Lord rewards every man for his righteousness.
Naye Bwana atamlipa kila mtu kwa haki yake na uaminifu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
God has seen it in his wisdom
Mungu ameona iko katika hekima yake kwamba mwaka huu
that this year, as we have our prophetic utterance, or rather prophetic word,
tunapoendelea kuwa na neno letu la kinabii, mwaka wa visima,
the year of wells, that we start with navigating faithfulness.
kwamba tunaanza kuangalia uaminifu,
Because for what God has
kwa sababu kile ambacho Mungu anacho ni majira yetu.
in this our season, God is raising, or rather calling a people to be faithful.
Mungu anawaita watu kuwa waaminifu,
To be faithful.
kuwa waaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Besides all the gymnastics that goes on in churches,
Licha ya mambo yote yanayoendelea makanisani,
but there are some principles that can never be broken regardless of whatever we do.
lakini kuna kanuni ambazo haziwezi kuvunjwa, haijalishi ni nini kinatokea au ni nini tunafanya.
Our God is a faithful God
Mungu ni Mungu mwaminifu
and is looking for a faithful generation,
na anatafuta kizazi ambacho kina uaminifu, watu waaminifu
faithful people. In whatever area you are involved in,
kwenye eneo lolote ambalo unahusishwa, iwe kwenye biashara, popote ulipo,
be it in business, wherever you are, God demands faithfulness.
Mungu anataka uaminifu.
Faithfulness.
Uaminifu.
Faithfulness.
Uaminifu.
Faithfulness.
Uaminifu.
I know our prophetic theme for this year is the year of wells.
Najua na mada yetu ya kinabii kwa mwaka huu ni mwaka wa visima.
Even as we continue with greater works, great harvest.
Na ingawa tunaendelea na matendo makuu, mavuno mengi,
That spans up to some 10 years too.
na inaendelea kwa miaka 10.
But it's our year of wells,
Lakini ni mwaka wetu wa visima, kuchimbua visima,
the digging wells, encountering the power and the mystery of the Holy Spirit,
kukutana na siri na nguvu ya Roho Mtakatifu,
navigating the ways of the Spirit.
kuziangalia njia za Roho Mtakatifu.
But in His wisdom,
Lakini katika hekima yake,
He still presses on in my spirit that we continue with faithfulness. A life of faithfulness.
ukitaka kuwa na maisha ya uaminifu,
You have to grow in the area of being faithful in small things.
unatakiwa kukua katika eneo la kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo.
To be faithful in small things.
Kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo.
And number two, we are to grow in the area of being faithful with what belongs to others.
Na jambo la pili, tunatakiwa kukua katika kuwa waaminifu kwenye vitu ambavyo ni mali ya wengine.
And our text was Luke chapter 16, verse 1 to 12. You find those.
Na andiko letu lilikuwa ni Luka sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Verse 10, we are to be faithful in small things.
Mstari wa 10 unatakiwa kuwa mwaminifu katika mambo madogo.
Verse 12, we have to be faithful with what belongs to others.
Mstari wa 12 unatakiwa kuwa mwaminifu katika vile ambavyo ni mali ya wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, I just want to go further
Leo nataka kuendelea mbele
with a message that I've entitled,
na ujumbe ambao nimeupa kichwa,
The Rewards of Faithfulness.
thawabu ya uaminifu.
The Rewards of Faithfulness.
Thawabu ya uaminifu.
Go back to 1 Samuel
Rudi kwenye Samueli wa kwanza
chapter 26, 23.
sura ya 26 mstari wa 23 mpaka 25.
The Lord rewards every man for his righteousness and his faithfulness.
Bwana atamlipa kila mtu kwa haki yake na uaminifu wake.
The Lord rewards every man for his righteousness and his faithfulness.
Naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na kwa kila mtu katika haki yake na uaminifu wake.
The rewards of faithfulness.
Thawabu ya uaminifu.
Luke chapter 19,
Luka sura ya 19
verse 11 to 26.
mstari wa 11 mpaka wa 26.
We are to grow faithfulness in our lives.
Tunatakiwa kukuza uaminifu kwenye maisha yetu.
A faithful person who can find.
Mtu mwaminifu nani anaweza akamuona?
A faithful man.
Mtu mwaminifu.
Ask your neighbor, are you growing faithfulness?
Muulize jirani yako, je, unakuwa kwenye uaminifu?
You can never have much if you do not know how to keep little.
Hauwezi kuwa na vingi kama hauwezi kutunza vichache.
Now, as they were listening to these things, he proceeded to tell a parable Because he was approaching Jerusalem, and because they thought that the kingdom of God was going to be brought to light and shone forth immediately.
Waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara.
First. He therefore said, a certain nobleman went into a distant country to obtain for himself a kingdom and then to return.
Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi.
Calling 10 of his own bond servants, he gave them 10 minas, each equal to about 100 days' wage, or nearly $20. And said to them, buy and sell with this while I go and then return.
Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
But his citizens detested him and sent an embassy after him to say, we do not want this man to become ruler over us.
Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale.
When he returned after having received the kingdom, he ordered those bond servants to whom he had given the money to be called to him, that he might know how much each had made by buying and selling.
Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake.
The first one came before him and said, Lord, your mina has made 10 minas.
Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi.
And he said to him, well done, excellent bond servant, because you have been faithful and trustworthy in a very small, a very little thing, you shall have authority over 10 cities.
Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
You shall have authority over 10 cities.
Uwe na mamlaka juu ya miji 10.
Because you have been faithful.
Kwa sababu umekuwa mwaminifu.
There is a reward of being faithful.
Kuna thawabu ya kuwa mwaminifu.
There is a reward of being faithful.
Ipo thawabu ya kuwa mwaminifu.
Verse 18.
Mstari wa 18.
The second one also came and said, Lord, your mina has made 5 more minas.
Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida.
And he said also to him, and you will take charge over 5 cities.
Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5.
They were given minas, $20 each.
Walipewa dola 10 kila mmoja wao.
20.
Dola 20 kila mmoja wao.
Minas. But their reward were cities.
Lakini thawabu yao ilikuwa ni miji.
So there is always a reward
Kwa hiyo siku zote kuna thawabu
for being faithful.
Wamekuwa waaminifu.
Verse 20.
Mstari wa 20.
Okay. Then another came and said, Lord, here is your mina which I have kept laid up in a handkerchief.
Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo niliweka akiba katika leso.
For I was afraid of you, because you are a stern man. You pick up what you did not lay down, and you reap what you did not sow.
Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda.
And he said to the servant, I will judge and condemn you out of your own mouth, you wicked slave. You knew that I was stern man, picking up what I did not lay down and reaping what I did not sow.
Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda.
Then why did you not put my money in a bank so that on my return I might have collected it with interest?
Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake?
And then he said to the bystander, take the mina away from him. Give it to him who has the 10 minas.
Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10.
And they said to him, and I tell you that to everyone who gets and what, and Jesus said, I tell you that to everyone who gets and has will more be given, but from the man who does not give and does not have, even what he has will be taken away.
Nawaambia kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho.
So we see a picture whereby when someone is faithful,
Kwa tunaona hii picha ambayo mtu akiwa mwaminifu kuna thawabu.
there is a reward. The first servant was given to have authority over 10 cities.
Mtumwa wa kwanza alipewa kuwa na mamlaka kwenye miji 10.
There are times it's not the devil or rather the kingdom of darkness.
Kuna wakati sio shetani wala ufalme wa giza.
We just need to start growing the principles of God
Tunahitaji tu kukua katika kanuni za Mungu katika maisha yetu.
in our lives. When you are faithful,
Unapokuwa mwaminifu,
as we have read in 1 Samuel 26, God rewards the faithful.
kama tulivyosoma katika Samueli wa kwanza, Mungu anatoa thawabu ya uaminifu.
So I'm preaching on the word entitled the Rewards of Faithfulness.
Kwa hiyo kuna hili kichwa cha somo kinasema thawabu ya uaminifu.
There is always a reward
Siku zote kuna thawabu unapokuwa mwaminifu.
when you are faithful. The church needs to break forth from the worldly view.
Kanisa linatakiwa litoke kwenye mtazamo wa kidunia,
From the worldly view of living.
kwenye mtazamo wa kidunia wa maisha.
We need to separate ourselves.
Tunahitaji kujitenga.
Do you know that when someone has faith in you,
Unajua kama mtu amekuamini
or rather, he sees that you are faithful,
au anakuona kama ni mtu mwaminifu,
he entrusts you with more responsibilities.
anakupa wajibu ulio mkubwa zaidi
Because you are faithful.
kwa sababu ni mwaminifu.
When you are faithful with small things,
Ukuwa mwaminifu katika mambo madogo,
someone will entrust you with much bigger things.
mtu atakuamini na kukupa kusimamia mambo yaliyo makubwa zaidi.
So we are to grow our faithfulness
Kwa hiyo tunatakiwa kukuza uaminifu wetu
so that we get our rewards for faithfulness.
ili tupate thawabu zetu za uaminifu.
These rewards can never be claimed.
Hizi thawabu haziwezi kudaiwa.
It is by what you do faithfully.
Ni kile ambacho ni kwa sababu ya kile ambacho umekifanya kwa uaminifu.
Because of your faithfulness, someone somewhere,
Kwa sababu ya uaminifu wako, mtu mmoja mahali fulani,
God pushes someone somewhere
Mungu anamsukuma mtu fulani mahali fulani
to do something you never expected.
afanye kitu fulani ambacho hukutegemea kwa sababu ya uaminifu wako.
Because of your faithfulness. It is a personal commitment.
Ni kujitoa binafsi, ni kitu cha kibinafsi.
It's a personal thing. You can never be imparted.
Hauwezi kuvuviwa.
You can never be imparted to be faithful.
Hauwezi kuvuviwa kuwa mwaminifu.
You have to have a decision.
Unatakiwa kuwa na maamuzi.
An inner decision before your God.
Maamuzi ya ndani kwa Mungu wako,
That I am starting to grow faithfulness in me.
kwamba naanza kukuza uaminifu ndani yangu.
Are you faithful in your life?
Je, ni mwaminifu kwenye maisha yako?
Are you faithful before yourself?
Je, ni mwaminifu kwako mwenyewe, kwa Mungu wako?
Before your God? Are you faithful with what belongs to others?
Je, ni mwaminifu kwa vile ambavyo ni mali za wengine?
You get today
Chochote unachokipata leo
is a test of what God has for you tomorrow.
ni mtihani wa kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yako kesho.
So how you use it,
Kwa hiyo namna unavyokitumia,
how you spend it, how you use your time, how you use your money,
namna unavyotumia muda wako, namna unatumiaje pesa yako,
how you use your whatever you have.
unatumiaje chochote ulicho nacho,
Namna.
namna unavyotumia chochote ulicho nacho
It's a test
ni mtihani
God has given you today.
ambao Mungu anakupa leo.
How you use your today,
Namna unavyoitumia leo yako, kile ulicho nacho.
what you have. Grow your faithfulness. Let's grow our faithfulness.
Kuza uaminifu wako, tukuze uaminifu wetu.
Do you know that it's a sad story, but it's a sad phenomenon, but it is very sad.
Ni kweli inaonekana ni historia mbaya au ni story, ni habari mbaya, lakini ni
Do you know that we have so many unfaithful people among the believers?
unajua kwamba tuna watu wengi ambao sio waaminifu katikati ya waamini.
That's why people opt to employ someone
Ndio maana watu wanachagua kumwajiri mtu
who is not born again
ambaye hajaokoka
than those that are born again.
kuliko wale ambao wameokoka.
God is preparing some people here
Mungu anaandaa watu fulani hapa
for the greater, greater things ahead.
kwa ajili ya mambo yaliyo makubwa makubwa huko mbele.
But he will be looking for those that will have a heart that is faithful,
Lakini atakuwa anawaangalia wale ambao wana moyo wa uaminifu
so that they may be placed in strategic positions.
ili wawekwe kwenye nafasi za kimkakati,
Or rather, they may be entrusted to oversee
au wawekwe kuaminiwa kuangalia, kuwa waangalizi,
some people's properties.
wawe waangalizi juu ya mali za watu.
Are you faithful? Grow your faithfulness.
Je, ni mwaminifu? Kuza uaminifu wako.
I'm telling you,
Na kuambia wewe,
mark this word.
wekea hili neno alama.
Something is coming.
Kuna jambo linakuja,
But
lakini
people will be looking for faithful people.
watu watakuwa wanatafuta watu walio waaminifu.
There will be opportunities for businesses,
Kutakuwa kuna nafasi kwa ajili ya kufanya biashara, fursa kwa ajili ya biashara, kazi,
jobs. But they will be looking for people.
lakini watakuwa wanawatafuta watu,
Not only certificates,
sio tu vyeti,
but a people that will be faithful.
lakini watu ambao watakuwa waaminifu.
So God would say,
Kwa
Mungu angesema, to this church, prepare yourself.
hiyo Mungu angesema kwa hili kanisa, jiandae,
Grow in faithfulness.
kuza uaminifu.
Start growing your faithfulness
Anza kukuza uaminifu wako
so that you come and get your reward.
ili upate thawabu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Even those that are not born again,
Hata wale ambao hawajaokoka,
those that are tycoons,
wale ambao hawajaokoka,
the riches.
wachawi,
No. Those that are rich.
wale ambao ni matajiri,
They look for people that are faithful.
wanaangalia wale ambao ni waaminifu.
Ask your neighbor, have you started growing your faithfulness?
Muulize jirani yako, je, umeanza kukuza uaminifu wako?
Hallelujah.
Haleluya.
So this first person was given authority over 10 cities.
Kwa hiyo huyu mtu alipewa mamlaka kwenye miji 10, na mwingine wa pili akapewa kwenye miji 5, na huyu wa tatu
And the second one over 5 cities. And the third one, even that which was given to him was taken away.
hata kile ambacho alipewa alinyang'anywa.
We are to come out of the systems of the world.
Tunatakiwa tutoke nje ya mifumo ya dunia.
There is so much unfaithfulness in the worldly system.
Kuna kutokuwa na uaminifu kwenye mifumo hii ya dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
Alo, toa sauti yako bwana. Moyo wako unadunda dunda. Kuwa tu mwaminifu, usiwe mwizi wewe.
Just be faithful, you are not a thief.
Usiwe mwizi. Don't be a thief.
Amen. Usiwe mwizi.
Mwambie mwenzako kuwa mwaminifu.
Kuwa mwaminifu.
Psalm chapter 31, 23.
Zaburi sura ya 21 mstari wa 23.
31. 31.
Zaburi 31 mstari wa 23.
23. The rewards of faithfulness.
Thawabu ya uaminifu.
Oh Lord, oh love the Lord, all you his saints. The Lord preserves the faithful and plentifully pays back him who deals haughtily.
Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo yake.
So I could say it's Psalm 31:23a.
Kwa hiyo naweza kusema Zaburi 31 mstari wa 23a.
Oh, love the Lord, all you his saints.
Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake.
The Lord preserves the faithful.
Bwana huwahifadhi waaminifu.
So that's one of the rewards.
Kwa hiyo hizi ni thawabu.
This is one of the reward.
Hii ni moja ya thawabu.
Preservation of the Lord.
Kuhifadhiwa na Bwana.
God preserves the faithful.
Mungu huwahifadhi wale waaminifu.
Those that are faithful,
Wale ambao ni waaminifu,
they have grown into the fruit of faithfulness.
wamekuwa katika tunda la uaminifu, au wanakuwa.
Or rather, they are growing. The Lord preserves the faithful.
Bwana anawahifadhi waaminifu, anawahifadhi, anawahifadhi, anawaangalia.
He preserves them. He fights for them. He looks over them. So there are things that you need not to pray for.
Kwa hiyo kuna vitu sio vya kuviomba.
Oh my God, preserve me.
Hauhitaji kusema Bwana ni hifadhi.
There are things that you don't need to pray for.
Kuna vitu hauhitaji kuviombea.
You just need to do what is needful.
Unatakiwa kufanya kile unachotakiwa kufanya.
When you are faithful, automatically God will preserve you.
Ukiwa mwaminifu, moja kwa moja Mungu anakuhifadhi.
Oh my God, preserve me.
E Mungu wangu ni hifadhi.
Yeah, it may be a prayer,
Ni kweli inaweza ikawa ni ombi,
but there are some protocols.
lakini kuna itifaki.
You become faithful and the Lord preserves you.
Unakuwa mwaminifu na Mungu anakuhifadhi.
He fights for you.
Anakupigania.
Hallelujah.
Haleluya.
I have seen God preserving my life.
Nimemwona Mungu akihifadhi maisha yangu.
I and my wife, I have seen God preserving my life.
Mimi na mke wangu, nimemwona Mungu akihifadhi maisha yangu.
I would have been an history.
Imekuwa kama historia.
I would have been.
Ningekuwa historia.
Yeah. But God has preserved me.
Lakini Mungu amenihifadhi.
God has preserved me.
Mungu amenihifadhi.
It's not by so much prayer. No.
Sio kwa maombi mengi, hapana.
No, no, no.
Hapana, hapana.
But because of the faithfulness unto God.
Lakini ni kwa sababu ya uaminifu kwa Mungu.
A personal commitment before God.
Kujitoa binafsi kwa Mungu.
Personal commitment.
Kujitoa binafsi.
To be faithful before God.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu.
I'm not saying there are times I fail.
Kuna wakati nilikuwa nashindwa.
There are times I fail.
Kuna wakati nilikuwa nashindwa.
Even now,
Hata sasa
I could say, God, I will do this.
naweza nikasema Mungu nitafanya hivi,
But I become unfaithful.
lakini nakuwa sio mwaminifu.
But I learn to grow faithfulness in me.
Lakini nimejifunza kukuza uaminifu ndani yangu.
Hallelujah. It is a personal commitment.
Haleluya. Ni kujitoa kwa kibinafsi.
Never remain a baby Christian.
Usibaki kuwa Mkristo mtoto.
Everything you want to be prayed for.
Kila kitu unataka kuombewa.
Never remain a baby Christian. Everything you want to be laid your hands on.
Usibaki kuwa Mkristo mchanga, kila kitu unataka kuwekewa mikono.
That's why there are some things that you never have
Kuna vitu ambavyo utakuwa hautavipata kabisa
until you grow from being a baby into a son.
mpaka utakavyokuwa kutoka kwenye mtoto mchanga mpaka kuwa mwana.
There are things that you can never give a baby.
Kuna vitu ambavyo huwezi ukampa mtoto mchanga.
In everything, in prayer, baby, coming to church, baby, everything, everything.
Kwenye kila kitu umekuwa mchanga kwenye,
That's why whenever you go before God, it's always crying.
na kila ukienda kwa Mungu unakuwa unalia wakati wote.
I know there is a part of crying in the prayer, in prayers.
Najua kuna mahali pa kulia kwenye maombi, sio mara zote.
But it's not always. Always, always. Whenever you start praying, it's crying.
Mara zote kila ukiwa unataka kuomba unalia, kila ukiomba unalia.
That's how babies do before parents.
Hivyo ndivyo ambavyo watoto wachanga wanafanya kwa wazazi wao,
So that they can get something they want.
ili wapate kile kitu wanachokitaka.
When he goes to the father.
Akienda kwa baba yake,
So when the father sees the tears,
kwa hiyo baba akiyaona yale machozi,
I'm not saying we cannot cry in prayer,
sisemi kwamba hatuwezi kuomba kwenye maombi, lakini sio mara zote.
but it is never always. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Someone will talk to fika tu kwenye maombi cha kwanza tu. You haven't even communed with the Spirit of God.
Haujaweka hata ushirika na Roho Mtakatifu.
My God.
Mungu wangu.
So there is a reward for faithfulness.
Kwa hiyo kuna thawabu ya uaminifu, kuhifadhiwa.
Preservation. God has preserved me from traps.
Mungu amenihifadhi kutoka kwenye mitego.
God has preserved me from the spirit of death.
Mungu amenihifadhi kutoka kwenye roho ya mauti.
There was a time someone was sent to kill me. There was a time.
Yes. Kuna muda
Ulikuwa unasikia umeshangaa. There was a time someone was sent to pull.
kuna mtu alitumwa ili yani, lakini Mungu alinihifadhi.
But God preserved me. I was to go back to church.
Ilikuwa nirudi kanisani, lakini Roho Mtakatifu akasema hapana,
But the Holy Spirit said, don't. Because someone was somewhere hiding when we were there.
kwa sababu kuna mtu alikuwa amejificha wakati tuko kule, na alikuwa na
And he had... Hallelujah. God preserved me.
haleluya. Mungu alinihifadhi.
Someone was sent.
Mtu alikuwa ametumwa,
A high-ranking Satanist.
mtu ambaye ana cheo cha juu kwenye ushetani,
She was sent to come and kill me.
alikuwa ametumwa kuja kuniua.
She came right in the office.
Alikuja pale ofisini, lakini nilihifadhiwa.
But I was preserved. Faithfulness.
Uaminifu, uaminifu, uaminifu.
Faithfulness. Faithfulness. You can never and you will never claim faithfulness.
Hautaweza kudai uaminifu.
Just become faithful and decide.
Amua kuwa mwaminifu.
Decide to forsake unfaithfulness.
Amua kuachana na kutokuwa mwaminifu.
It is your decision, oh?
Ni maamuzi yako,
So that in the near future,
ili katika wakati ujao
you don't become jealous for nothing.
hauwi una wivu bila sababu yoyote,
Because there are some people that God is speaking to.
kwa sababu kuna watu Mungu anawasemesha.
If you, as you shall take and put into practice this and you grow your faithfulness,
Kama ukichukua hili jambo na kulifanyia kwa vitendo kuwa mwaminifu,
there's something that God is about to do.
kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifanya.
The rewards of faithfulness.
Thawabu ya uaminifu.
So the Lord preserves the faithful.
Kwa hiyo Mungu anawahifadhi waaminifu, anawahifadhi, anawapigania,
He preserves. He fights for them. He rebukes the wicked powers against them.
anazikemea hizo nguvu za uovu kinyume nao,
Even when they have not rebuked them,
hata kama wao wenyewe tu hawajazikemea.
that which God reveals to us to fight.
Kuna vitu ambavyo Mungu anaacha sisi tusivipiganie wenyewe.
There are things that God reveals to us.
Kuna vitu ambavyo Mungu
Reveals.
anavikataa kwetu,
Reveals. He makes known. Anavifunua kwetu.
anavifunua kwetu
That we resist. Tuvipinge.
ili sisi tuvipinge.
There's things. But there are things that God never reveals to us.
Lakini kuna vitu ambavyo Mungu havifunui kwetu,
But if he fights for us,
lakini anapigana kwa ajili yetu, anatuhifadhi sisi.
he preserves us. Our God is a God of preservation.
Mungu wetu ni Mungu anayetuhifadhi.
God has preserved this church
Mungu amelihifadhi hili kanisa
for a specific prophetic and apostolic mandate
kwa sababu maalumu ya kinabii na ya kitume katika taifa hili, katika mji huu.
in this nation, in this city. He has preserved us. He has been fighting against us.
Ametuhifadhi, ametupigania sisi.
Let God arise.
Acha Mungu ainuke.
Barate Poshkata. God is a God of preservation.
Mungu ni Mungu anayetuhifadhi.
So God preserves the faithful.
Kwa hiyo Mungu anawahifadhi waaminifu.
God preserves the faithful.
Mungu anawahifadhi waaminifu.
God preserves the faithful.
Mungu anawahifadhi waaminifu.
God preserves the faithful.
Mungu anawahifadhi waaminifu.
He preserves the faithful.
Anawahifadhi waaminifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Proverbs chapter 3 verse 3 to 4.
Mithali sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4.
Let not mercy and kindness and truth forsake you. Bind them about your neck. Write them upon the tablet of your heart.
Rehema na kweli zisifarakane nawe. Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
So shall you find favor, good understanding and high esteem in the sight of God and man.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu.
When you are faithful, the favor and the good success,
Unapokuwa mwaminifu, kibali na mafanikio mazuri,
you become the favor and you have the reward of favor and good success in the sight of God and man.
unakuwa na thawabu ya kibali na mafanikio mazuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
Favor and success before God
Kibali na mafanikio mbele za Mungu
and man.
na mbele za mwanadamu.
Before God and man.
Mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
Before God and man.
Mbele za Mungu na mwanadamu.
Hallelujah.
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 God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
We are to become faithful.
Tunatakiwa kuwa waaminifu.
God is faithful and we are to become faithful.
Mungu ni mwaminifu nasi tunatakiwa kuwa waaminifu.
So we are favored and we access the successes of the Lord.
Kwa hiyo tunapata kibali na kupata mafanikio ya Bwana.
Let not steadfast love and faithfulness forsake you. Go back to verse 3.
Mstari wa 3. Rehema na kweli zisifarakane nawe.
Put another translation. I want the name faith, the word faithfulness there. Let not steadfast love and faithfulness forsake you. Okay, you just have one translation. We are local. So, if you are faithful,
Kwa hiyo ukiwa mwaminifu,
when we become faithful, there is favor and good success before God, before God, before God.
kuna kibali na mafanikio mazuri mbele za Mungu, mbele za Mungu, mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Before God, before God and man, we gain favor and good success
Mbele za Mungu, mbele za Mungu na mwanadamu. Unapata kibali na mafanikio mazuri mbele za Mungu.
in the sight of God. So we have the rewards of faithfulness
Kwa hiyo tuna thawabu ya uaminifu
to whatever someone does
kwa kile ambacho chochote ambacho mtu anafanya mbele za Mungu.
before God. There is always a reward.
Mara zote kuna thawabu.
So we have the words of faithfulness.
Kwa kuna thawabu ya uaminifu.
God preserves you.
Mungu anakuhifadhi.
Number two, you have favor and good success.
Jambo la pili, una kibali na mafanikio mazuri.
You have favor and good success.
Kibali na mafanikio mazuri.
Favor and good success.
Kibali na mafanikio mazuri.
Good favor and good success.
Kibali na mafanikio mazuri.
For those that are faithful, may favor and good success overshadow you.
Kwa wale ambao ni waaminifu, kibali na mafanikio mazuri vikufunike.
In the name of Jesus, I decree to those that are faithful,
Katika jina la Yesu. Natangaza kwa wale ambao ni waaminifu,
those that have started the journey of growing faithfulness,
wale ambao wameanza safari ya kukuza uaminifu,
may the favor of the Lord
kibali
and the good success in the sight of God and man
na mafanikio mazuri katika mbele za Mungu na mwanadamu iwe fungu lako katika jina la Yesu.
be your portion in the name of Jesus. May the favor of the Lord and the good success in the sight of God and in the sight of man over your life overshadow you as you enter wherever you shall be.
Kibali cha Bwana na mafanikio mazuri katika mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu juu ya maisha yako vikufunike popote unapoenda na popote utakapokuwa.
Let the favor of the Lord of God and the good success accompany you in the name of Jesus.
Kibali cha Bwana na mafanikio mazuri vikufuate katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
He is the same yesterday.
Yeye ni yule jana.
He is the faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He is a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
And he requires of his children to be faithful.
Na anataka watoto wake wawe waaminifu.
Grow the fruit of faithfulness.
Kuza tunda la uaminifu.
Start at being faithful in small things.
Anza kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo.
Start tithing from your 1,000 shillings.
Anza kutoa zaka kwenye ile 1,000 yako.
Start tithing from your 2,000 shillings.
Anza kutoa zaka kwenye ile 2,000 yako.
Those are your small, small things.
Hizo ni pesa zako ndogo ndogo.
Those are the small, small little things.
Hayo ni mambo yako madogo madogo.
Be faithful in small things.
Kuwa mwaminifu katika mambo madogo.
You can never give
Hauwezi kutoa.
much
Hauwezi kutoa sana
if you have never given little.
kama hujawahi kutoa kidogo.
Never.
Hapana, haiwezekani.
Hallelujah.
Hallelujah.
You can never plant 10 acres
Hauwezi kupanda hekari 10
if you have never planted 1 acre.
kama hujawahi kupanda hekari moja.
Unless maybe you have people that are advising you on how to oversee the farm.
Labda unao watu wanaokushauri kuhusiana na jinsi ya kuliangalia hilo shamba.
Because we grow as we do small, small things.
Kwa sababu tunakuwa kadri tunavyozidi kufanya yale mambo madogo madogo,
We qualify to things that are much bigger.
tunakuwa tunapata sifa ya kufanya vitu ambavyo ni vikubwa vikubwa.
Our hearts are stretched.
Mioyo yetu inakuwa inapanuka.
Hello?
Hello?
Wangapi wanaelewa ninachokisema? Tell your friend, be faithful.
Mwambie jirani yako kuwa mwaminifu.
So be faithful in small things.
Kwa hiyo kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo.
My God, in the name of Jesus Christ,
Mungu wangu, katika jina la Yesu,
I am believing you for big things.
ninakuamini kwa mambo makubwa, biashara kubwa.
A big business. Lord, I'm tired of this small thing.
Mungu, nimechoka na haya mambo madogo.
Hello, everything that you see big started small.
Kila kitu unachokiona kikubwa kilianza kama kidogo.
So if you are not faithful in that small thing,
Kwa hiyo usipokuwa mwaminifu kwenye hilo jambo dogo,
say it bye-bye to have big things.
sema bye kwa yale kupata mambo yaliyo makubwa.
Not even by, you know, we serve a very big God.
Unajua tunamtumikia Mungu aliye mkubwa sana,
But it begins small.
lakini anaanza na mambo madogo.
So the favor and the good success in the sight of God and man.
Kwa hiyo kibali na mafanikio mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
The rewards of faithfulness.
Thawabu ya uaminifu.
Luke chapter 19.
Luka sura ya 19.
We have read that. We have already read Matthew chapter 25, 20,
Mathayo sura ya 25
verse 23.
mstari wa 23.
When you are faithful, you gain authority over that which is much.
Unapokuwa mwaminifu, unapata mamlaka ya vitu ambavyo ni vingi sasa.
When you are faithful,
Ukiwa mwaminifu,
you grow.
unakuwa,
You gain authority.
unapata mamlaka
Or rather, you are given authority over that which is much.
au unapewa mamlaka juu ya kile ambacho ni kikubwa
Or rather, that which is bigger.
au kile ambacho ni kikubwa.
His Lord said unto him, well done, and good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make thee ruler over many things.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
So one of the rewards of being faithful
Kwa hiyo moja ya thawabu ya kuwa mwaminifu
is that you are given authority over much.
kwamba
Those are your small, small things.
hizo ni pesa zako ndogo ndogo.
Those are the small, small little things.
Hayo ni mambo yako madogo madogo.
Be faithful in small things.
Kuwa mwaminifu katika mambo madogo.
You can never give
Hauwezi
much
kutoa sana
if you have never given little.
kama hujawahi kutoa kidogo.
Never.
Hapana, haiwezekani.
Hallelujah.
Haleluya.
You can never plant 10 acres
Hauwezi kupanda hekari 10
if you have never planted 1 acre.
kama hujawahi kupanda hekari moja.
Unless maybe you have people that are advising you on how to oversee the farm.
Labda unao watu wanaokushauri kuhusiana na jinsi ya kuliangalia hilo shamba.
Because we grow as we do small, small things.
Kwa sababu tunakuwa kadri tunavyozidi kufanya yale mambo madogo madogo,
We qualify to things that are much bigger.
tunakuwa tunapata sifa ya kufanya vitu ambavyo ni vikubwa vikubwa.
Our hearts are stretched.
Mioyo yetu inakuwa inapanuka.
Hello?
Hello.
Wangapi wanaelewa ninachokisema? Tell your friend, be faithful.
Mwambie jirani yako kuwa mwaminifu.
So be faithful in small things.
Kwa hiyo kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo.
My God, in the name of Jesus Christ,
Mungu wangu, katika jina la Yesu,
I am believing you for big things.
ninakuamini kwa mambo makubwa, biashara kubwa.
A big business. Lord, I'm tired of this small thing.
Mungu, nimechoka na haya mambo madogo.
Hello, everything that you see big started small.
Kila kitu unachokiona kikubwa kilianza kama kidogo.
So if you are not faithful in that small thing,
Kwa hiyo usipokuwa mwaminifu kwenye hilo jambo dogo,
say it bye-bye to have big things.
sema bye kwa yale kupata mambo yaliyo makubwa.
Not even by, you know, we serve a very big God.
Unajua tunamtumikia Mungu aliye mkubwa sana,
But it begins small.
lakini anaanza na mambo madogo.
So the favor and the good success in the sight of God and man.
Kwa hiyo kibali na mafanikio mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
The rewards of faithfulness.
Thawabu ya uaminifu.
Luke chapter 19.
Luka sura ya 19.
We have read that. We have already read. Read Matthew chapter 25, 20,
Mathayo sura ya 25
verse 23.
mstari wa 23.
When you are faithful, you gain authority over that which is much.
Unapokuwa mwaminifu, unapata mamlaka ya vitu ambavyo ni vingi sasa.
When you are faithful,
Ukiwa mwaminifu,
you grow.
unakuwa,
You gain authority.
unapata mamlaka
Or rather, you are given authority over that which is much.
au unapewa mamlaka juu ya kile ambacho ni kikubwa
Or rather, that which is bigger.
au kile ambacho ni kikubwa.
His Lord said unto him, well done, and good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make thee ruler over many things.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka Juu ya mengi.
So one of the rewards of being faithful
Kwa hiyo moja ya thawabu ya kuwa mwaminifu
is that you are given authority over much.
kwamba unapewa mamlaka juu ya vingi.
You are given authority over much.
Unapewa mamlaka juu ya vingi,
Or rather, you are entrusted over much.
au unaaminiwa juu ya vingi,
Because you have been faithful over small things.
kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa mambo madogo.
This is unblockable principle of God.
Hii ni kanuni ambayo haivunjiki ya Mungu.
Seed.
Mbegu.
Jesus said, if you have faith like a mustard seed,
Yesu alisema kama una imani kama punje ya haradali,
you shall speak to this mountain.
mtaongea kwenye mlima huu.
The seed.
Mbegu.
When a seed is planted, it grows.
Mbegu ikipandwa inakuwa.
So a mustard seed is a great seed.
Kwa hiyo mbegu ya haradali,
It's a great faith.
kwa hiyo mbegu ya haradali ni imani kubwa.
Increase our faith.
Ongeza imani yako.
The disciples said before Jesus, increase our faith.
Wanafunzi wakamwambia Yesu, tuongeze imani.
But he said, if you have, you want big faith.
Lakini akamwambia kama unataka kuwa na imani kubwa,
You want, unataka big faith, but you despise small.
unataka, lakini unadharau kitu kidogo,
You are despising a seed.
unadharau mbegu.
Everything that you see that is big
Chochote unachokiona kilicho kikubwa kilianza kama mbegu.
started as a seed. So don't envy so much for the bigness of whatever you see.
Kwa hiyo usifikirie jambo kubwa ambalo unaliona.
Go for the principles applied at the beginning.
Nenda kwenye zile kanuni zilizotumika kule mwanzoni.
Hello?
Hello?
Haiwezekani. Mimi nataka nifuge, nitafuga nguruwe 1000. Hajawahi fuga nguruwe wawili. Kwa sababu tu amemsikia mwingine amefuga nguruwe 1000 na akauza na akapata mamilioni. Sasa ile ikamsukuma. That is, hiyo ni covetousness. Yani hiyo ni tamaa. Ni kitu kizuri lakini haujui kumbe unasukumwa na tamaa. Ndio maana kuna watu wengi wana maumivu, alianzia pale, haitakiwa anzia hapo. Hiyo tu nitakopa nguruwe 10 tu. Fuga moja kwanza.
Amen.
Anzia padogo, jifunze namna inavyokela hata sauti ya nguruwe. Namna vile vinavyonukanuka vile. Namna ukimsafisha alafu anarudi kwenye matope. Jifunze amsemi hata amen. Naongea watu wa Gaboni hapa.
Amen.
Kings Global Tabernacle, we are going somewhere. Jesus, Yesu anarudi haraka, lakini yale anayotakiwa tuyafanye kabla hajarudi.
Amen. Amen.
So
Kwa hiyo
you gain authority over much.
unapata mamlaka juu ya vingi.
That's why most of the time I say, what you get today, the small things you get today,
Ndio maana mara nyingi ninasema unachokipata leo, kitu kidogo unachokipata leo
they are a test to you
ni mtihani kwako
for what God thinks of giving you tomorrow.
kwa kile ambacho Mungu anafikiria kukupa kesho.
So if you can't handle what you have today,
Kwa hiyo kama huwezi kukitumia vizuri kile ulichonacho leo,
the 5,000 shillings you have,
hizo 5,000 ulizonazo leo,
you won't get your 20,000 tomorrow.
hautapata 20,000 kesho.
Know how to use, how to go about 5,000
Tujua namna ya kutumia hizo shilingi 5,000
so that you get your reward.
ili upate thawabu yako.
Capricita. So you gain authority over much.
Kwa hiyo unapata mamlaka juu ya vingi.
Proverbs chapter 28 verse 20.
Mithali sura ya 28 mstari wa 20.
Oh my God. Are we being blessed?
Je, tunabarikiwa?
I know we shall come to as we shall be navigating the wells.
Tutapokuwa tunaendelea kuangalia visima,
And by the grace of God, by His Grace, we shall start with the wells of wealthy.
Na kwa neema ya Mungu tutaanza na visima vya mali
Au vya utajirisho.
au vya utajirisho.
Lakini mali ni nzuri zaidi eti. They are wealthy. We shall speak. We shall declare.
Tutatangaza na tutatamka.
We shall see through the word the principles
Tutaona kanuni
that are written in the word, even to access
ambazo zimeandikwa kwenye neno ili kufikia
the riches of God.
utajiri wa kimungu.
There are things that can never be claimed
Kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvidai
until we come back to the principles.
mpaka turudi kwenye kanuni.
That's why we have so much pain among the believers.
Ndio maana kuna maumivu mengi katikati ya waamini.
There have been false expectations.
Kumekuwa kuna matarajio ya uongo.
False expectation. Naona watu wote wanaanza kumwangalia mtoto. Naomba mtoe mtoto.
Matarajio ya uongo.
Wote naona wanaanza kumgeukia mtoto hapo. Naona mtoe akae. False expectations.
Matarajio ya uongo.
Because when you come to our churches, our meetings,
Kwa sababu mkija kanisani kwenye tunapokutana,
even those that you need to follow protocol or other principles,
hata yale ambayo unatakiwa kufuata taratibu au kanuni, unasema, unaambiwa tu pokea.
we just say, receive. You are receiving.
Unapokea.
You can't just receive something that needs to be done by principle.
Hauwezi kupokea tu kitu ambacho kinatakiwa kipatikane kwa kanuni.
Wangapi wananielewa, eh? You can't.
Hauwezi.
That's why you, I receive, I receive, oh Lord.
Unasema napokea, napokea, napokea.
First year, receive. Second year, receive.
Mwaka wa kwanza napokea, mwaka wa pili napokea.
I know there are some things that God would cause us to declare.
Kuna vitu ambavyo Mungu atatufanya tutangaze.
But God is a God of protocols and principle.
Lakini Mungu ni Mungu wa utaratibu na kanuni.
You only reap
Unavuna kile ambacho umepanda.
what you have sown. That is an established principle.
Hiyo ni kanuni iliyothibitishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So there are some kingdom principles. Okay, Proverbs chapter 28 verse 20. A faithful man shall abound with blessings.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
A faithful man shall abound with blessings.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
But he that maketh hasty to be rich shall not be innocent.
Lakini afanyaye haraka kwa kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa.
A faithful man shall abound with blessings.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
So, one of the rewards of faithfulness is that you access the blessings of God.
Kwa hiyo moja ya thawabu za uaminifu ni kwamba unazifikia baraka za Mungu.
So when you are faithful,
Kwa hiyo ukiwa mwaminifu,
the blessings abound.
baraka zinakuja tele.
The blessings of God.
Baraka za Mungu.
The blessings of God.
Baraka za Mungu.
The blessings that have been written in the word of God. The blessings.
Baraka zilizoandikwa kwenye neno lake, baraka za kimungu, baraka za ubaba.
Divine blessings. Fatherly blessings. Faithful.
Uaminifu.
So there is preservation.
Kwa hiyo kuna kuhifadhiwa,
There is favor and good success.
kuna kibali na mafanikio mazuri,
And you gain authority over much.
na unapata mamlaka juu ya vingi na baraka.
And the blessings. A faithful man shall abound with blessings.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Amen.
So, kuna baraka zilizo tele zinazotokana na mtu akiwa
Mwaminifu.
hapo hakuna wachawi, hakuna kukemea vinyamkela, hakuna kukemea majini, hakuna kukemea majirani sijui mwenye, hakuna kukemea mapaka. Paka amekuja kuimba tu pembeni mwa nyumba yako, ngwi, ngwi, anaimba. Wewe anakuamsha, kwa jina la Yesu Kristo, nyinyi ndio mnachukua mali. Are you faithful? Mimi mnaniangalia vizuri. Wewe ni mwaminifu.
Haya, unafanya kazi. Ni mwaminifu hata kwa mshahara unaopata. Mwaminifu kwa Mungu. Sasa hivi most of the people,
Watu wengi sasa
when they are paid their salaries, most of them, I'm not saying all, most, it goes into paying arrears.
wakilipwa mishahara yao, watu wengi, sio wote, wanaanza kulipa madeni.
So sometimes being unfaithful
Wakati mwingine kutokuwa mwaminifu
also brings negative rewards.
kunaleta thawabu ambazo ni hasi.
Because it's unfaithful, you get negative awards.
Kwa sababu sio mwaminifu unapata thawabu ambazo ni hasi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we are to be faithful.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waaminifu.
False expectations.
Matarajio ya uongo.
I will bless that which, I will bless the works of your hands.
Nitabariki kazi za mikono yako.
Do something.
Fanya kitu.
Father, in the name of Jesus. Do something.
Fanya kitu.
I know I'm a priest.
Ninajua ni kuhani.
I thank God.
Namshukuru Mungu.
But I have never stopped having something to do.
Lakini sijaacha kuwa na kitu cha kufanya.
Sema amen.
Say amen.
I lima.
Ninalima.
Hallelujah. I lima.
Ninalima.
Last year I limad my 10 acres of maize.
Mwaka jana nililima ekari 10 zangu za mahindi.
Of course nilichelewa kidogo nikapata angalau gunia 80. 80 pale 88. I used that.
Nikauza.
I got something.
Nikapata kitu.
And this year I have limared.
Naona nililima.
At least.
Angalau.
Hello?
Hello?
Do something, whatever, something, something.
Fanya kitu, fanya kitu.
If you do not have something, go and jumua big.
Kama hauna chochote, nenda ukajumlishe biki.
Kajumue.
Kajumue.
Come on Sunday, start selling. There are some people here wanazimaga biki.
Njoo Jumapili uuze. Kuna watu hapa huwa wanaazima peni.
Uza. Ukiwa kwenye daladala una biki zako. Hello, jamani, kuna watu wanahitaji biki humu ndani. Uza. Executive biki unaweza ukajua uza. Hello.
Hello.
Wangapi wanaelewa ninachokisema? Wow. The rewards of faithfulness.
Thawabu ya uaminifu.
Shall we stand?
Tusimame.